Ni kuelekea tamasha la Simba Day ambalo litafanyika Jumamosi hii, Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023 kwa Mkapa pale, kinaenda ku happen na sasa ni zamu ya nyama Simba Sports Club au vipi bwana? So maandalizi yako on point sana mpaka sasa hivi. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba hapa bwana, ticket zinazidi kutembea, ticket zinazidi kuuzwa, au sio? Mpaka sasa hivi mzunguko imekuwa ni sold out, umeelewa vizuri. Lakini pia platinum tickets zimekuwa sold out pia kwa 100%, VIP A sold out kwa 100%, VIP B ni 95% tiketi zimeshauzwa, VIP C sold out, au sio? Mzunguko pia sold out as I told. Machungwa, viti vya machungwa hivi ni vimefikia 90%, na hapa Simba ametu updates kwamba tiketi za mzunguko zimekwisha, tiketi pekee zilizobaki ni za VIP B na machungwa. Wahi sasa kununua tiketi yako. Hiyo ni taarifa kutokea kwa mnyama Simba Sports Club ambapo wanakwenda kukiwasha. Lakini story kubwa ambayo inazungumza kwa sasa ni kuhusiana na mnyama. Unajua mnyama ni moja kati ya ngoma ambayo Alikiba ameitoa kwa ajili ya kuelekea siku ya Simba Day. Umeelewa vizuri. Tunafahamu kile ambacho kilifanywa na Diamond Platnumz kwenye paredi la Yanga, au sio? Na Diamond yeye akaenda upande wa Yanga. Sasa ni zamu ya Alikiba. Alikiba yeye ameshaingia Simba na alizungumza kupitia moja kati ya mahojiano yake, anakaribishwa hapo Msimbazi, alisema kwamba nimepata mapokezi makubwa Simba, moyo unapenda unapothaminika. Kiukweli nilikuwa naonea wivu sana wana Simba, asanteni kwa kunikaribisha. Hayo ni maneno ambayo yalizungumzwa na Alikiba hapo siku ya jana baada ya kukaribishwa rasmi. Sasa wimbo umetoka, lakini maneno ambayo yamekuwa mengi sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni kile ambacho kimezungumzwa na Alikiba kwenye hii ngoma ya mnyama, au sio? Unafahamu kwa maana ya Simba, umenielewa vizuri. So hii mnyama ina represent kile ambacho kinafanywa na mnyama Simba. Unafahamu Diamond Platnumz pia anajiita mnyama. Sasa kuna mashairi ambayo yamewaacha watu midomo wazi na watu wakiendelea kuyajadili kupitia mitandao mbalimbali, ni kwamba kama dongo fulani ambalo limetupwa gizani, au sio bana? So na kusomea mashairi kutokea kwenye huu wimbo, kuna verse ya pili, verse ambayo Alikiba ameimba kama ameswitch fulani, kama amerap, ni kitu fulani hivi ambacho of course ni unique. Hatujamzoea Alikiba kwenye miondoko hii, lakini kupitia hii ngoma ya Simba amefanya kitu kikubwa sana. Alikiba anasema ama anasikika kwenye hii ngoma, kwenye hiyo verse ya pili anasema, awe unamjua Simba mnyama, sio huyo wa picha mnyama, mnyama. Watu wanaitikia mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, mnyama huyo utopolo mnyama, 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 au sio? So haya maneno yamekuwa kama yameleta discussion nyingi sana kwenye platform nyingi za mitandao ya kijamii, au sio? Sasa watu wamezungumza kwamba hapa anayezungumza ni Diamond Platnumz. Nafahamu Diamond Platnumz anajiita Simba. Sasa Alikiba alichokisema hapa kwamba yule ni Simba wa kwenye picha, ni Simba wa Instagram, lakini ukimzungumzia mnyama mwenyewe Simba Sports Club, au vipi? Na hapa anasema huyo utopolo mnyama, umeelewa vizuri. Sasa hapa anazungumza kwamba mnyama gani huyo anaweza akawa utopolo, wakati mnyama ambaye sisi tunamfahamu ni kutokea tu pale Msimbazi, au sio? So kumekuwa kuna discussion nyingi sana na track imetoka. By the way, ngoma kali au vipi eh? Ni ngoma ambayo jamaa amekuja kitofauti sana, hajamtaja mchezaji hata mmoja mule ndani na goma limeenda, hakuna zile sijui za kibu sijui kufanyaje, unajua eh? So Alikiba akafanya kitu fulani hivi cha tofauti na amazing of course, kutokana pia na kuswitch kufanya rap fulani hivi ambayo imekaa fresh. So hivyo goma la mnyama liko mjini ambalo litaenda kuamsha siku ya Simba Sports Club. Ni kweli alichozungumza humo amemchana Diamond Platnumz ama inakuwaje? Tuambie pia kwenye comment. Lakini ni kuelekea tamasha la Simba Sports Club, Ahmed Ally anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, umenielewa vizuri eh? Kuna maandiko mengi ambayo anaendelea kuyaandika, au sio, kupitia vyanzo vyake kupitia Twitter, kupitia Instagram pia anakuambia dude letu la Simba, au sio? So dude limetoka, mnyama liko hewani kwa ajili ya watu kwenda kubeng nalo, kucelebrate nalo siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023 kwa mzee mzima Mkapa Stadium pale kitakuwa kinawaka, au sio? So hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi.